Kichwa. Lakini alipokuja kusomewa aya Muhammadun Rasulullah qad khalat min qablihi ar-rusul wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay, kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kiumbe kama viumbe wengine. Hivi siku ikitokezea mtume amekufa, Muhammad amekufa, ndio mtarudi kwenye ukafiri? Na atakayefanya hivyo basi hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Inasomwa hiyo aya sasa, ndio akili zinarudi kwamba hey, wapi unaenda? Anafika mahala anasema wallahi kaannani asma'u saa, wallahi utafikiri hii aya ndio kwanza leo unaisikia. Haya ndiyo mapenzi walikuwa nayo maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa mkataba wa Hudaibia, mwisho mwisho, kuna maswahaba walikamatwa katika msafara wa kawaida wakapelekwa Maka na makufara. Wamepigwa na kuteswa kwa kiasi cha hali ya juu sana. Wakati huo Abu Sufyan alikuwa bado hajaslimu. Anakwenda anawasanifu pale, anawaambia hivi, wewe sasa hivi unaonaje kama ingelikuwa wewe hupo hapa, nafasi yako hii ulionayo sasa hivi angekuwepo Muhammad? Anajaribu kuangalia ni namna gani atasikia maneno ya huyu mtu, lakini anasemaje? Wallahi, kwa hapa hapa nilipo, kabla sijaondoka kwenye mateso haya, basi huko aliko Muhammad sipendi akerwe japo na upele. Hayo ndio mapenzi walikuwa nayo maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa yote Abu Sufyani anasemaje? Wallahi lam ara ahadan yuhibbu al-akhar ka hubbi ashabi Muhammadin ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Wallahi sijawahi kuona mtu kumpenda mtu kwa mapenzi makubwa kama maswahaba wa Mtume wanavyompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko katika mwezi ambaye amezaliwa huyu mtukufu wa daraja, kazaliwa nabii wa umma, lakini ma'al asafi shadid, watu badala kufurahi na kusherehekea, badala ya kukaa na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wamekaa wanabishana habari ya maulidi. Leo kazaliwa mwezi huu kiumbe ambaye amesema man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashar, mwenye kunisalia mara moja Mwenyezi Mungu atamsalia mara 10. Huyu kiumbe ambaye aliwalea maswahaba kutoka katika watu majabari, watu ambao walikuwa hata akitoa roho ya mtu hajali, anafikia mahala anaufikiri utukufu wa Mwenyezi Mungu, analia machozi. Kuna siku ambayo katika vita amekamatwa mmoja katika makafiri ambaye alishirikiana, alikuwa ni munafiki, alishirikiana kuwaua Waislamu katika jeshi la Khalid bin Walid, akakamatwa. Khalid bin Walid anataka kumkata kichwa, mwenzie anamwambia la tuajjilhu fi an-nar ya Khalid, usimharakishe huyu kwenda motoni ewe Khalid, mpe nafasi, huenda akaslimu. Hao ndio maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huruma ilikuwa imewajaa kwamba sawa, huyu ni adui, hajitambui, nikimuua sasa hivi ni lazima aende motoni, Lakini nikimwacha huenda ikatokea siku akaslimu. Lakini alikuwa akiangaliwa mtu huyu hata kama ataachwa ana madhara kiasi gani. Angalia wakati wa Fathu Makka, jeshi la Khalid bin Walid alikutana na masahiba zake wa karibu waliokuwa sahiba sibai, wale marafiki waliokuwa naye. Alikuwepo mtoto wa Abu Jahal, alikuwepo Safwan, alikuwepo Amr ibn al-As, hapana, alikuwepo sahaba mwingine limenitoka jina lake. Wanapigana, wanawazuia kina Khalid kuingia katika mji wa Makka. Lakini alichokifanya, zile vurugu zilizotokea, wale aliojua kama watakwenda hawana utani, watakwisha wale jamaa, aliwazuia. Basi pakafanyika mapigano yasiyokuwa ya nguvu, baadaye wakaingia Makka. Angalia faida yake. Faida yake ni kwamba hawa wote ambao walipona, waliponyeshwa na Khalid bin Walid, ndio walikuwa makamanda wazuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio hikma, hiyo ndio rehma. Kama angeliwaua siku ile walikuwa ni wa motoni moja kwa moja. Lakini leo hii kwa kuwaacha kwake tunasema radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, tunapaswa tumweke Mtume katika matendo yetu. Tumweke Mtume katika kila jambo tunalolifanya, ndipo tutakapoona utukufu wa Mtume na utukufu wa Uislamu. Bila kumweka Mtume katika matendo yetu na tukamwadhimisha Mtume, tukampenda Mtume, basi hakuna mahala tutakapoweza kufanya jambo tukafanikiwa. Kuna watu ambao anaweza kukaa muda unapita hajakaa tu atakasema Allahumma salli ala Muhammad, kwa nafsi yake, kwa mapenzi yake kumswalia Mtume. Huyu ndugu zangu Waislamu ndiyo shifaa yetu yaumul qiyama. Yeye ndiyo muombezi wetu, yeye ndiye atakayetuokoa na moto. Leo unakaa unapoteza muda katika lahu, huna hata dakika 2-3 kwa siku ukakaa chini ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Mtume ina faida kubwa. Swala ya Mtume ni tiba ya maradhi yako. Swala ya Mtume inakurekebishia familia yako. Swala ya Mtume inakuondoshea matatizo katika nyumba yako. Swala ya Mtume ina faida katika maisha yako. Lakini wewe Muislamu unashindwa kukaa chini ukamswalia Mtume. Unashindwa kukaa ukaifikiria daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu niruzuku shifaa yake yaumul qiyama. Leo tunamuona Mtume kama ni mtu wa kawaida tu, mtu ambaye Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika kitabu kitukufu, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad una tabia njema kabisa ya hali ya juu. Wapi tukasema na sisi walau tukae tumuige tabia zake njema? Kwanza hatuzijui, hatuna muda wa kumsoma, tuna muda wa kuangalia mipira, tuna muda wa kuwajua wachezaji. Watu hapo ukiwatajia wachezaji atakwambia siku alionunuliwa, kanunuliwa timu gani, kwa bei gani, na baada ya miaka 3 ana mkataba wa kununuliwa timu gani, na ndugu yake nani, na alipokuwa mdogo aliwahi kujikwaa kidole chake kimoja kimepinda. Kila kitu atakijua cha mchezaji, lakini hawajui mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatumjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu mtu anajiita yeye ni Muislamu, anajiita ni Muislamu, ukimuuliza ubini wa Mtume hawezi kwenda majina matatu, hawezi. Lakini muulize ubini wa mchezaji wa mpira, atakwambia mpaka shangazi yake anaitwa nani. Haya ndiyo yaliyotupelekea mahala, ndugu zangu Waislamu, leo tumepoteza mwelekeo, Tumepoteza utukufu wetu, tumepoteza nyendo zetu zote zimekuwa hazitabiriki. Leo vijana wa Kiislamu, vijana ambao walipaswa wakae na kumjua mtume wao, leo hii ndio wamekuwa wao ndio mfano wa tabia mbaya katika mitaa. Na mtume wetu Muhammadi anasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa ili kukamilisha tabia njema. Na hao wanaojisema ni wafuasi wake wanaongoza kwa tabia mbaya. Leo vijana wetu wananyoa, wanasema nini ile?